Yakisalia majuma mawili kabla ya wapiga kura kuingia debeni kwa uchaguzi mkuu, wagombezi wa nyadhifa mbalimbali walielekeza kampeni zao maeneo tofauti nchini ambako walipigia debe miungano yao ya siasa. Katika taarifa ifuatayo tunaangazia kampeni za siasa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2013.
Uhusiano mwema wa kikanda ndio mada iliyopewa uzito mkubwa na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi wakati wa hotuba yake kaunti ya Kisii. Aliwarai wapiga kura kuwachagua viongozi ambao kupitia uhusiano mwema baina yao na mataifa mengine, bidhaa zinazozalishwa humu nchini kama vile kahawa na majani chai zitaweza kupata upenyo katika soko la mataifa.
Ni wangapi waliona mjadala wa presidential debate? Mlitazama? Mlitazama huo mjadala? Mimi baadaye, baada ya kumaliza mjadala, nilienda pia nikaangalia ile recording nione ilikuwaje. Lakini mimi niliona kwamba kulikuwa na jamaa wawili walikuwa wakitazamana kwa njia ya hatari sana. Ilikuwa kama huyu akipata mwingine atamnyorosha, si ndio? Kwa hivyo mimi nasema kama ulitazama hivyo, basi dawa yao ni Bwana Musalia Mudavadi.
Mpeperusha bendera ya urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua na alielekeza kampeni za chama hicho katika eneo la Garissa ambako alisema serikali yake itatilia maanani suala la utovu wa usalama nchini. Karua alilazimika kutumia jumba la maktaba ya Garissa baada ya bomu kulipuka usiku wa jana, eneo alilokusudia kuandaa mkutano wa hadhara hii leo. Mgombea urais kwa tiketi ya muungano wa Eagle Peter Kenneth na mgombea mwenza wake Ronnie Osumba na waliendeleza kampeni zao mkoani Pwani ambako baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Winner Ministry walipinga pendekezo la kubinafsisha bandari ya Mombasa. Peter Kenneth alisema kinachohitajika katika bandari hiyo ni kupigwa teke kwa ufisadi, wala si kubinafsisha bandari hiyo ambayo inathaminiwa sana na wenyeji.
The way to determine this election is by participating at the ballot. Sio mawe, sio fujo, sio matusi, bali ni kura. Kura chetu ndio haki chetu, ndio kisemo chetu.
Naye mgombea mwenza wa Profesa James Ole Kiyiapi katika chama cha RBK Winnie Kaburu alinadi sera za chama hicho katika kaunti ya Samburu. Akihutubu eneo la Wamba Samburu Mashariki alikohudhuria ibada ya Jumapili, Winnie alisisitizia umuhimu wa amani na kuwasihi wapiga kura kujitenga na viongozi wanaokusudia kugawanya taifa katika misingi ya ukabila.
And we are hardworking people. We have a lot of resources. Why do we have to become beggars? Why do people have to come all the time to tell us what to do? We know what to do. We can plan and implement. We are not an oasis.
Mgombea kiti cha useneta kupitia muungano wa Jubilee Charity Ngilu naye amesema hana shaka kuwa mgombea urais kupitia muungano huo Uhuru Kenyatta ndiye atakayeingia mamlakani baada ya Rais Mwai Kibaki kuondoka mamlakani. Ngilu ambaye alihutubu katika maeneo ya Miambani, Mathukia na Kalitini alisema muda umewadia kwa Wakenya kukumbatia uongozi wa vijana.
Sasa decision kama Uhuru atakuwa rais wa Kenya au hatakuwa rais wa Kenya ni debe. Sasa hakuna kitu kingine cha kuzuia Mheshimiwa Uhuru kuwa rais wa Kenya.
Naye kiongozi wa chama cha APK almaarufu Mbas Kiraitu Murungi naye amefutilia mbali madai yaliyopo kuwa ikulu ya rais inamuunga mkono Uhuru Kenyatta. Kiraitu ametaja kuwa dhana potofu madai anayodai kutolewa na muungano wa CORD kuwa mali ya serikali inatumia kumpigia upatu Uhuru Kenyatta na kusema hiyo ni ishara ya hofu kutoka kwa mahasimu wa siasa wa Uhuru Kenyatta. Alikuwa akihutubu katika maeneo ya Kithaku na Kibirichia, kaunti ya Meru. Zubeida Koome, KTN leo Jumapili.